Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah. Ikhwan, ndugu zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu sisi kwa sifa nyingi sana alizopewa na Allah tabaraka wa taala. Mwenyezi Mungu anasema inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Allah tabaraka wa taala kamsifu katika hali ya namna hiyo. Inshallah ikhwan, ndugu zangu, ama leo ni sehemu ya pili ya kipindi changu nilichokianza wiki iliyopita, kipindi ambacho kilichoenda kwa jina linaloitwa khushunati rukubat almubkira, yani matatizo ya kusagika kwa mifupa, matatizo ya kulika kwa mifupa, matatizo ya kuuma mifupa, matatizo ya kusagika kwa magoti, matatizo ya kusagika kwa magoti, matatizo ya kulika kwa magoti, matatizo ya kutafunika magoti, matatizo ya mifupa ya paja na mfupa wa mhundi kuwa inagongana na hapo inazalisha maumivu yaliyokuwa ni makali sana na hatimaye hata goti kuvimba. Tulianza kipindi cha kwanza tukaangalia nini chanzo chake cha tatizo, lakini pia tukaingia katika dalili au sababu zinazopelekea mtu kufikwa na tatizo hilo. Kumbuka darsa hili au kipindi hiki ninawanukuu baadhi ya wanachuoni ambao wao wameenda in deep zaidi kuangalia matatizo ya maradhi haya ya magoti, chanzo chake ilikuwa ni nini, lakini pia sababu, yani ule kutambulisha tatizo lenyewe lilivyo, lakini zile sababu zinazopelekea mtu kupatwa na tatizo la magoti. Kwa hiyo mmoja ya mwanachuoni ambaye nilianza naye na ndio leo nakuja naye sehemu ya pili, anaitwa Samir Abdul Hakim Abdul Khaliq, katika kitabu chake kinachoitwa Alhijama wa Asbab Shifa, huko ndio ameeleza kwa mapana na marefu. Sasa katika sehemu ya kwanza niliishia sababu ya tatu, sababu ya pili. Sasa leo naendelea sababu ya tatu ya mtu kupatwa na tatizo la magoti, magoti kulika, magoti kuchunika, magoti kutafunika, mifupa ya paja na mfupa wa muhundi kugongana na kuanza kuleta maumivu makali na hatimaye lile goti likaweza kuvimba. Nini sababu zinazopelekea hali za namna hiyo? Sasa sehemu ya tatu, mwanachuoni Samir Abdul Hakim Abdul Khaliq anasema alwaratha. Haya matatizo ya magoti wakati mwingine yanatokana na kurithi, ni matatizo ya kurithi. Anasema kad takunu hunaka awamilu wa asbab warathiya wa jinat yatimu warathatiha. Anasema yapo matatizo ambayo yanayopelekea mtu kupatwa na maumivu ya magoti, magoti kulika, magoti kutafuna, magoti kuleta maumivu makali na pengine magoti kuvimba na hata kumfanya mtu kushindwa kutembea, kushindwa kukaa, kushindwa kusali, kushindwa kufanya shughuli zake zingine kwa sababu magoti yana maumivu makali. Na haya magoti yanakuja yamempata mtu kwa sababu ya kurithi, aidha baba yake alikuwa na tatizo hilo, au mama yake alikuwa na tatizo hilo, au babu alikuwa na tatizo hilo, au bibi alikuwa na tatizo hilo, na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo anasema wa hiya mas'ulatin an khushunati rukba qad yahmiluha ash-shakhs al-masabi ila ash-shakhs al-akhar fi al-aila. Anasema mwanachuoni, tatizo hili la waratha, yani kurithi, ni tatizo ambalo limebeba kiwango kingine kikubwa pia cha kupelekea mtu kupatwa na tatizo la kuchunika kwa magoti au kulika kwa magoti katika hali ya namna hiyo, kwa sababu tatizo hilo linakuwa linabebwa na mtu, yani kama mimi nimelibeba kisha nikaenda kumwambukiza mwanangu na mwanangu akaenda kumwambukiza ambaye ni mjukuu wangu na kadhalika, au kwa mwanangu likawa halipo likaenda likamkuta mjukuu wangu. Katika hali ya namna hiyo, mwanachuoni huyu anasema pia haya matatizo ni matatizo ya kuambukiza, wayatimu tanaqulaha min jilli ila jilli, na hapo inakuwa inanahama matatizo hayo kwa muda, kutoka muda kwenda muda mwingine, zama kwenda zama zingine, na hali za namna hiyo. Ama sababu nyingine ambayo itakuwa ni ya nne ambayo inampelekea mtu kupatwa na matatizo ya magoti, anasema takawusu saqaini, yani kupinda kwa miguu miwili, matege Kiswahili kifupi.
Watu wenye matege wana asilimia nyingine nyingi tu ambazo zinaweza kuwapelekea kupatwa na matatizo ya magoti. Kwa nini? Mwanachuoni anasema indama takunu saqaini salimataini tatawazzau katlat aljismi ala kafati ajzai almafsal. Sema mwanachuoni, kama itatokelezea mtu ameumbika katika ahsani taqawimi, kama jinsi Mwenyezi Mungu anasema inna khalaqna al-insan fi ahsani taqawimi, kwamba Allah amemuumba mwanadamu katika ahsani, ile uzuri wake, maumbile lake yaliyo halisi. Sasa ikatokelezea katika majimbile hayo halisi ambayo alikuchagulia Mwenyezi Mungu, akakupa ile takawusu saqaini, yani matege, ukawa katika hali ya matege namna hiyo. Kwa hiyo matege nayo ni moja ya sababu inapelekea mtu kupatwa na matatizo ya magoti. Sasa mtu anapotokelezea miguu yake ni mizima, miguu yake ni mizima, imesalimika na matege, hiyo itampelekea katika hali ya kuweza kuulinda mwili wake kuto kuweza kupatwa na ile maumivu ya magoti, kulika kwa magoti, kutafunika kwa magoti na hatimaye magoti kuvimba. Lakini walakin, anasema lakini sasa indama yakunu hunaka taqawusa fi saqaini sayakunu hamlan mawzu'an ala ajzai min almafasil arrukba. Anasema sasa hunaka taqawusa, wakati itakapokuwa, indama yakunu hunaka taqawusa, wakati itakapotokelezea mtu sasa anayo matege, sasa yale matege yametokelezea fi saqaini, katika ile mihundi yake, basi sayakunu hamlan, itakuwa ni mzigo ambao umeelemea ala ajzai min almafasil, katika viungo vya magoti yake, viungo vya miguu yake kwenye magoti yake. Sasa ule uzito utakapokuwa umeelemea katika ile magoti, wa hadha maa zamanu sayuadi ila huduthi taakulu lghadarifi walisabati bikhushunati fi lmafsal arrukba fi ayi marhalati min almarahil lumri. Mwanachuoni anasema katika hali ya namna hiyo, basi itatokea katika zama hizo mtu huyo atapatwa na kulika kwa ile ghadrufi, ile kapeti ya ndani, ile kapeti ya ndani itakapolika na kusagika na kumeng'enyeka, basi hapo patatokea isabati bi khushuna, patatokea mchunano wa magoti yenyewe sasa katika mafsali yake ya magoti, katika sehemu zake za magoti. Mmoja katika zama miongoni mwa zama itaendelea inalika siku baada ya siku, wiki baada ya wiki, miezi baada ya mwezi, na hatimaye mtu huyo anaingia katika matatizo mazito ya magoti yake. Hii ni sababu ya nne ya kulika kwa magoti ya tatizo hilo. Sasa ukiliona tatizo hilo, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka suluhisho. Moja ya suluhisho ni mafuta haya, mafuta ya magoti. Naambie Sheikh Hamisi Suleimani, nataka mafuta ya magoti. Mama yangu, baba yangu, naambie mwanangu, yani hivyo unavyosema, mimi siwezi kukaa, siwezi kusimama, siwezi kusali, siwezi kutembea, siwezi kuutikisa mguu wangu. Nikilala usiku mguu unawaka moto kweli kweli, magoti yanawaka moto. Na mimi nitakupatia mafuta haya, ni mafuta ya magoti, yataenda kutengeneza kapeti yako, yataenda kutengeneza urojo katika magoti yako, lakini pia yataenda kuondosha maumivu na hata kule kuvimba kwa goti lako kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikhwani, ndugu zangu, ama sababu ya tano ambayo inampelekea mtu kuja kupatwa na tatizo la magoti, mwanachuoni anasema alisabati fi rukba, ni matatizo yatakayotokelezea katika magoti yenyewe, vyanzo vinavyoanzia katika magoti yenyewe. Mathalan anasema yataaradhu shakhsu alsalima natijatan hawadithin ardhiya ila isabati bikusurin au taqattu fi arbatati alqadam au taqattu fi alghadarifi alhalaliya fi arrukba. Anasema mwanachuoni kwamba tatizo hili la magoti linaweza likatokea lenyewe kama lenyewe. Mathalani, mtu ambaye aliyekuwa ni mzima anaweza akatokelezewa na tatizo la isabati bikusur, yani tatizo la kuvunjika, akavunjika mguu, labda kadondoka, kaanguka, kadondoka kwenye gari, kadondoka kwenye pikipiki, bodaboda sijui, au ni mcheza mpira kateuka na kadhalika. Hayo yote yanaweza yakatokelezea na goti lake likaweza kuleta shida na vikapishana viungo vyake au mifupa yake pale, ikaja kuleta matatizo makubwa ambayo yakasababisha magoti yake sasa ni dhaifu daima na daima mpaka uzee wake, mpaka mwisho wa umri wake, ikatokea katika hali ya namna hiyo.
Sasa inapotokelezea katika hali ya namna hiyo, basi hapo anasema wahadha bidurihi natijati liisabati sayuaddi alhuduthi alkhushuna fi rukbati lahiqa. Anasema kwa tatizo hilo moja kwa moja mtu huyu ataenda kukumbana na matatizo ya magoti kuchunika, magoti kulika, magoti kuuma, magoti kutafunika na hatimaye magoti kuvimba na kupata matatizo yaliyokuwa makubwa. Ukiwa na tatizo hilo, ulipata kudondoka kwenye gari, ulipata kudondoka kwenye pikipiki, ulipata kudondoka juu ya mti, ulipata kuangukiwa na kitu, ulipata kutereza ikawa sababu ya goti lako, edha ulipata tatizo lolote, au kwa mambo ya mipira haya mazoezi na nini, goti likaleta tatizo, naambie Sheikh Hamisi Suleimani, na mimi nataka mafuta hayo, mafuta ya magoti, na mimi nataka mafuta ya magoti kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala, na mimi nitakuelekeza namna gani utaweza kuyapata mafuta haya ya magoti. Magoti yataenda kukaa sawa, maumivu yataondoka, ghadhurufi ile kapeti itakaa vizuri, lakini pia kuna ule uwezekano mkubwa kabisa wa kuzalishwa ule urojo ambao sambamba na ile kapeti ndiyo inafanya ule wepesi wa kukunja na kukunjua na kufanya harakati zako bila mifupa kuwa inagongana, kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Lakini pia kitu kingine, sababu ya sita inayompelekea mtu kupatwa na tatizo la magoti, anasema al-isabati bi amrad al-mafasil, ni mtu kupatwa na maradhi ya viungo. Maradhi ya viungo nayo yanaweza yakapelekea hatari ya mtu kupatwa na tatizo la kuchunika kwa magoti. Anasema tuutharu amradu almafasil wal adhami inda alisabati biha mithlu rheumatism au rheumatoid wanaqrasi fi huduthi khushunati rakaba. Anasema mwanachuoni, yapo matatizo ya viungo yanaweza yakapelekea mtu akapatwa na tatizo la magoti. Mfano amradu al-adhami, maradhi ya mifupa yanaweza yakapelekea magoti kuwa ni tatizo kama hilo. Lakini pia maradhi ambayo rheumatism, maradhi ya rheumatism yanaweza kapelekea hali kama hiyo. Lakini maradhi ya rheumatoid, yote haya ni maradhi ya viungo. Lakini pia amradhu nakras, maradhi ya nakras nayo ni maradhi ya viungo, ambayo yote haya kwa ujumla wake yanaweza yakamsababishia mtu kupatwa na tatizo la kuchunika kwa magoti, kulika kwa magoti, kutafunika kwa magoti, maumivu katika magoti na hata goti kuweza kuvimba. Ukiona haya, naambia Sheikh Hamis Suleiman, na mimi nataka mafuta hayo, mafuta ya magoti, ili niweze kuondosha maradhi, maumivu. Nashindwa kusali baba, nashindwa kukaa babangu, nashindwa kulala baba, miguu inaniwaka moto. Nieleze, mimi ni mwanao, nitakusaidia kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Mama yangu, baba yangu, usiumie hali ya kuwa dawa za sunna hizi ghairu kimiaia, ambazo hazina chemical zozote, zinaweza kukusaidia katika maisha yako na ukarudia vizuri, ukafanya hata mazoezi, ukakimbia vizuri babangu, bibi yangu, mama yangu, bila kupata matatizo yoyote ya kuumiza katika magoti yako, kwa idhini yake la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lakini sasa tunasema al-a'rad, utajitambuaje sasa kama na wewe umepatwa na tatizo la magoti, au utajitambuaje kwamba tatizo la magoti linakunyemelea, muda si mrefu utakuja kupatwa na tatizo hilo? Yapo dalili hizo ambazo zinaweza zikamkuta mtu, mathalani shuuru bialami, kuanza kuwa unapata maumivu ya magoti. Yaani hujawahi kuumia lakini unaanza kuhisi matatizo ya magoti. Katika hali ya namna hiyo, hiyo ni dalili ya kukutambulisha ya kwamba unaelekea sasa na wewe kwenda kupatwa maradhi ya magoti. Lakini pia kitu kingine tunasema tawarrumu fi rukba. Warmu yani kama ile tunasema kama ile kupwita, yani magoti pa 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 pa. Sasa, ili goti langu ni vipi hili? Hiyo ni moja ya sababu ya alama nyekundu. Sasa taa nyekundu inaanza kuwaka kukuashiria kwamba sasa unakwenda kupata tatizo la magoti, magoti kulika, magoti kutafunika, magoti kusagika na kadhalika. Lakini kitu kingine tunasema suubati fi harakati almafasil, shida ya kupata kuwa mzito wa harakati zile, yani viungo vyako, miguu yako kuwa ina kucheza cheza, yani huwezi ukainua mguu, huwezi kuutikisa mguu, huwezi kuukunja, kuukunjua, huwezi kuinama, huwezi kukaa, au unataka kusali unasikia miguu. Na mtu mwingine unaweza kumkuta akiinuka miguu yake inalia kana kwamba ni vyuma vinakatika magoti yake.
Akitaka kukaa kama vyuma vinakatika, akitaka kusimama kama vyuma vinakatika. Yaani katika hali za namna hiyo, hizi ni dalili mojawapo kwamba huko unakoelekea unaenda kulika, ghadhurufi zako zinaenda kulika, kusagika, kuuma, na hatimaye miguu itakuja kuvimba, magoti yatavimba, na hapo itakufanya ushindwe hata kusali, ushinde kukaa, ushinde kuinuka, ushinde kutembea, ushinde kufanya kazi zako zingine zozote zile, kwa sababu magoti yako tayari yameshapata athari. Sasa hizi ni moja ya dalili ambazo kwa haraka haraka tu zinapelekea kukujulisha kwamba kuna taa nyekundu inaashiria hatari katika magoti yako. Haraka sana, jitahidi sana uweze kuniambia Sheikh Hamisi Suleimani, wallahi na mimi nataka hiyo chupa ya mafuta ya magoti ili niende kuondosha tatizo kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Ni mafuta yaliyo mazuri, ni mafuta ambayo ni mubaraku kabisa. Mafuta ya michanganyo yake ya mafuta haya yameelezwa moja kwa moja ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani, lakini pia yapo mengine yameelezwa kwa dhamiri tu ndani ya Qur'ani bila kutajwa jina lake moja kwa moja, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekeza katika kitabu kitukufu cha Qur'ani. Lakini pia Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ameeleza vile vile na ameelekeza nini shida, nini tatizo. Naambie Sheikh Hamis Suleimani, na mimi nataka mafuta hayo ya magoti. Kumbuka ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametuhusia kwamba jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Yani wewe usibakie tu inshallah mimi nitapona, unavuta tu uradi tu, subhanallah, inshallah mimi nitapona tu. Hapana, inatakiwa utafute njia zilizokuwa halisi kabisa, badala ya kubakia na kusema insha Allah mimi nitapona. Ni kweli ungeweza kutumia dawa kisha unasema insha Allah mimi nitapona, na hapo kweli inakuwa umetenda haki kwamba unapotumia dawa na ukasema insha Allah, na useme tu insha Allah bila kufanya jitihada zozote zile, hilo litakuwa ni tatizo. Kwa hiyo Mtume ametuhusia tadawau ibadullah, kwamba jitibuni enyi waja wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo na mimi nakufikishia tiba hii ya magoti. Naamini mama yangu, naamini baba yangu, sasa suluhisho limepatikana la magoti yako, na hapo utakapoipata chupa hii, naamini tatizo hilo itakuwa ndio mwanzo na suluhisho la tatizo lako la magoti yako kwa idhini yake Allah tabaraka wa taala. Popote pale nitakufikishia, upo Tanzania, upo Burundi, upo Rwanda, upo Kenya, upo sijui East Africa, sijui upo ndani ya Afrika nzima, Arabuni, Amerika, sijui wapi, tutasaidiana kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Hii ni sadaka yangu kwako na wewe iweze kukufikia inshallah. Nikuage kwa siku ya leo niseme dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.